Wabilmunasaba, tuko katika mwezi wa Ramadhani, na hili ni jambo ambalo limeenea sana katika witri. Watu wanapoleta kunut, watu wengine wafanye istihza. Kwa mfano, eti sisi kunuti fupi haifiki dakika 2 au 3, ile ile aliyofundisha Mtume sallam, kisha ongeza kidogo tu dua 2 3, rabbana atina fid dunya kama na hii, yani dua katika jawami zinazokusanya mambo mingi. Ukamwona mtu sasa dua gani? Na wengine akaswali swala ya witri yote rakaa 3 haifiki dakika 10, lakini dua peke yake yafika dakika 30 ama dakika 20 kwa mfano. Hebu tuipime hii swala. Kiingereza wasema is it proportional, yani kiangalia hii swala iko proportional kweli swala? Yani swala rakaa 3 nzima si sawa na rukuu na i'tidal moja. Si mnifahamu nazungumza nini? I'tidali ya mwisho ndefu kuliko swala nzima rakaa 3. Na swala yatakikana ikaribiane katika zile nguzo. Kwa ukamwona mtu amesimama msoma qul huwallahu ahad kwa mfano rakaa moja ya mwisho ile asoma qul huwallahu ahad baada ya suratul Fatiha, kisha dua akaomba dua ile aliyohifadhi ya khatm al-Qur'an, ile huwa yasomwa kila siku ni ile ile. Ukaiona somo ile dua dakika 20 hivi, 15 20, dua peke yake. Sasa hizi dakika 15 20 ya dua peke yake zimepita hata zile rakaa 3 urefu wake za witri. Hili tayari ni kosa katika nini? Katika swala. Ni kosa katika swala. Kisha jambo lingine la kosa lingine sasa. Ukiona wanapoomba katika zile adhiya walizozihifadhi zile ambazo hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta ndani yake kuna i'tida fi dua, na ni kama mtu atoa mawaidha badala ya kuomba dua. Na dua yenyewe itagawanywa kama mtu asherehesha mlango wa swala. Kwa mfano, Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa i'tidalana wa sujudana wa julusana wa kadha wa kadha. Ile swala yashereheshwa mpaka mwisho. Kisha ukija kwenye moto wa Jahannam utaanza kushereheshewa zile adhabu zilizoko ndani ya moto wa Jahannam. Kisha ikija pepo sasa, waanza kushereheshewa zile starehe zilizoko ndani ya pepo. Si ati iomba pepo tu, aomba pepo kisha ianza kutaja sasa fi jannati na'im ala sururin mutaqabilin. Ianze kusomwa zile aya, zianze kusomwa, sisomwe, ishereheshwe na nini. Hii yote ni i'tidaa fi dua ambayo Mtume sallama amekataza. Ukimwomba Allah pepo utapata pepo na vilivyomo ndani ya pepo, na ukimwomba Allah kuepushe na moto atakuepusha na moto na vilivyomo ndani ya moto katika adhabu. Yatosheleza. Mtume sallama akakataza suala hili la kurefusha. Katika kurefusha kwenye zile dua ukaanza kutia mambo ya ndani salatana. Kwa mfano ukisema Allahumma taqabbal minna salatana, ile swala ikikubaliwa, si ndani kuna rukuu na sujudu na kuna i'tidal na kila kitu. Kwa hiyo ukisema Allahumma taqabbal minna salatana yatosheleza. Lakini mtu asema salatana wa ruku'ana wa sujudana wa kadha, yani kama ambaye ameigawanya gawanya ile swala kuwa waweza kukubaliwa rukuu lakini sujudu usikubaliwe, waweza kubaliwa sujudu lakini i'tidal usikubaliwe. Hili ni kosa, ni kosa. Tuwaambia ndugu zetu mwanzo mwachokesha watu, msione aamini zaitikiwa kwa nguvu nkuchoka. Amen, amen, kumeja hey, maliza maliza malizi, achoka mtu. Shawahi kuswali msikiti, jamaa inua mkono kutoka juu mpaka yashuka chini, amen, aona heshi huyu mpaka mwisho akili yake mtu sasa iwachukia lile jambo. Sasa dua hiyo itakubaliwa vipi ya mtu iwachukia ile dua inaombwa mpaka wamfikisha mtu huko? Ya akhi, Mtume sallam khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tizama, mfundisha Aisha radhiallahu anha, kipenzi chake Aisha radhiallahu anha, amfundisha dua fupi, Allahumma inni as'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Intahina.